Lakini wote ni mashahidi, tunapoelekea kwenye chaguzi mbalimbali kumekuwa na vitendo ambavyo sio vya kibinadamu vya udhalilishaji na ukatili dhidi ya ndugu yetu wenye ulemavu wa ngozi ama kama wakujulikana albino. Na haya yamekuwa yakijitokeza tunapoelekea kwenye chaguzi. Lakini mimi na nyie tujiulize, wenzetu hawa, raia wenzetu, binadamu wenzetu, kuna uhusiano gani uchaguzi na ulemavu wao? Sasa niwaombe sana, tusitoe nafasi hii ya maovu haya kwa ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi kwa kisingizio cha uchaguzi. Niwaombeni sana, na viongozi wetu wa dini mko hapa, naomba hili nalo tulikemee, na viongozi wangu wa kimila pia mko hapa, nanyi ni muhimu sana katika jamii yetu. Hivyo basi niwaombe tusiweze kutoa nafasi hizi kwa watu kufanya vitendo vya ukatili kwa kisingizio cha uchaguzi kwa ndugu zetu hawa, binadamu wenzetu, wa Tanzania wenzetu wenye ulemavu wa ngozi ya ualbino. Kama ninavyosema, hatujui mimi na wewe kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo haipendezi na wala sio binadamu kuweza kufanya kwa namna yoyote ile ukatili dhidi ya ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa ngozi kujulikana kama maalbino.